Naeleza jana juzi pia kwamba kwa namna ambavyo tumejipanga, sio wakati wa mtu kuja kubahatisha, kuja kujaribu kutenda uhalifu ndani ya kanda. Itakula kwake, itakula kwake, kwa sababu hakuna atakayebaki salama kwa mtindo huu tuliojipanga. Tunataka jiji liendelee kuwa salama, tunataka Watanzania waendelee kuwa salama, lakini tunataka wageni wetu waendelee kuishi wakiwa salama. Na katika hili, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusu kuuawa kwa jambazi mmoja na kupatikana silaha moja ya kivita. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limefanikiwa kumuua jambazi mmoja jinsia ya kiume mwenye umri wa miaka kati ya 30 35 na kufanikiwa kukamata silaha moja aina ya Mark 4. Mark 4 ni silaha ya kivita ambayo ni silaha kubwa, inaweza ikatumika hata kwa uwindaji wa wanyama wakubwa, yenye namba za usajili TZ CAR 70317 ikiwa na risasi 6. Maelezo ni kwamba tarehe 13 Agosti 2019 kwenye majira ya saa 2:30 usiku, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam lilipata taarifa kutoka kwa msiri kuwa kuna majambazi wanataka kufanya uporaji katika duka la bidhaa mbalimbali linalomilikiwa na Gift Temba huko Kawe Mji Mpya. Baada ya hizo, jeshi la polisi chini ya kikosi kazi chake lilihamia eneo hilo kwa ajili ya kufuatilia kwa ukaribu, na baada ya kupata taarifa hizo, wakiwa tayari wameweka mtego, askari walishuhudia watu wapatao wanne wakiwa wamejipanga kwa ajili ya kuingia kufanya uhalifu ule ambao tulitolewa taarifa. Lakini mara baada ya kuona askari, mtu mmoja kati ya wale wanne aliyekuwa ameibeba silaha hiyo Mark 4 alianza kufyatua risasi akiwarushia askari ambao kwa umakini mkubwa waliweza kukabiliana na hilo na wakaweza kufyatua risasi kwa ajili ya kujibu mapigo, na katika kufanya hivyo risasi ilimpata muhusika huyu ambaye ninamtaja huyo marehemu, na watatu wakaweza kukimbia. Lakini katika upekuzi ndipo alipokutwa na silaha. Silaha hii Mark 4 imekatwa, huwa ni ndefu, imekatwa kwa ajili ya kubeba kwa urahisi, huwa mara nyingi wanaweka kwenye mabegi, na ndicho kilichokuwa kimefanyika. Lakini baada ya kukabiliana na hilo alianguka chini huyo, baadaye aliokotwa kwa ajili ya kupelekwa hospitali akiwa na majeraha, lakini akawa amekufa kabla ya kufika hospitalini. Hii ni pistol, lakini ni toy au pistol ya mfano, lakini hii imetumika mara nyingi, wamekuwa wanaielezea. Akifika kwa mwananchi anamnyoshea kwamba anataka kumshuti, na kwa sababu huwezi kuthibitisha kwamba ngoja nihakikishe kama ananishuti kweli nafanya kazi, ikiwa nzima utaondoka. Kwa hiyo watu wamekuwa wanasalenda kila walichonacho kwa ajili ya kuepusha usalama wa maisha yao. Kwa hiyo nayo hii pistol imepatikana pamoja na hiyo Mark 4, na risasi ninazosimulia ndo hizi zilizokutwa kwenye bunduki hiyo. Lakini upekuzi zaidi ulibaini pia kuwepo kwa magazini hii hapa ambayo nayo imekutwa pamoja na bunduki hiyo. Na niweze tu kusema sisi Dar es Salaam tunaendelea kuwakaribisha watu waje. Hatuna mpango wa kumzuia yoyote kuja. Lakini yeyote atakayejaribu kuja kwa madhumuni yoyote ya kufanya uhalifu, sisi tunahangaika na namna atakavyotoka baada ya kufanya uhalifu. Utaingia, ingia bure, unakuja kwa nauli yako, njoo, lakini ukitenda uhalifu, exiting point ya